Kupitia mtandao wa Twitter, Lissu ameendelea kuhoji na imekuwa ni nafasi ambayo amezidi kuonyesha upendo, na hii imekuwa ni dhahiri shairi na picha ambayo watu wengi sana walikuwa wanaona kwamba ni picha ambayo imekaa in a positive way, kwa sababu kwa Lissu katika hoja ambayo still amezidi kuiendeleza na hata kwa mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe ni kuhusiana na swala zima la Paul Makonda kwamba ni nani na ni wakina nani ambao bila shaka wameweza kukusudia, kwa sababu wao kama wao wakiwa kama vyama pinzani, yani lengo lao siku zote ni kwamba upinzani wao umeweza kufikia katika hoja na sera tofauti tofauti, lakini sio kufikia hatua ambayo ya kutaka kuuana ama kuwekeana sumu kama vile ambavyo imeweza kumtokea Paul Makonda. Bila shaka ni taarifa ambayo imeweza kuwafanya wananchi wengi sana waweze kuipokea kwa ubaya. Yani kila mwananchi aliweza kusikia taarifa ya Paul Makonda kwamba ameweza kuwekewa sumu, lakini pia yupo South Africa. Bila shaka imekuwa ni ukatili ambao umekuwa ukiendelea kufanyika na watu wengi wamekuwa wakiendelea kujiuliza. Tena isitoshe tu hivyo, bali pia Lissu aliendelea kuhusiana pia na ile sakata la watoto kuweza kupotea. Pia kumekuwa na changamoto kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa watoto kuweza kupotea. Yaani kumekuwa na matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu husika, kuanzia wananchi, lakini pia hata viongozi pia wameendelea kutoa rai na onyo kubwa sana kwa wale ambao watakaobainika ama kukutwa kabisa tena kwa ushahidi ambao utakuwa ni dhahiri shahiri, manake hatua za kisheria za Tanzania zitaweza kufata mkondo wake na watakipata kile ambacho wameweza kuistahiki. Na ningetamani sana kwa wewe unayezidi kunisikiliza na kuendelea kufuatilia channel ya Hatuboi Media ni kwamba usisahau kuweza tu kusubscribe, kulike na comment. Ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana katika kujenga taifa letu la Tanzania.